Waziri Inocent Bashungwa amefika katika kijiji cha Mkiu, kata ya Madope, wilayani Ludewa na ujumbe wa viongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Madini kuona kiwanda cha mbunifu huyo kikiwemo chanzo cha kuzalisha umeme wa nishati ya maji, na akawa na haya ya kusema.
Tuangalie changamoto ambazo mnakabiliana nazo, hizo taasisi tuziagize zifike hapa, ziangalie teknolojia mnayotumia, tuangalie namna gani tunaweza tukaiboresha ili iwasaidie kuzalisha na mpate hela.
Ruben Mtitu anazungumziaje ujio wa waziri?
Watu wa madini walikuwa na ushirikiano pamoja na sisi mpaka soko tulivyokuwa tunaangalia soko lilivyojifunga. Baadaye alivyokuja Waziri Doto Biteko, ndio siku ilivyopandishwa thamani haya mawe, ndio siku ilivyoanza mgogoro na vile vitalu vyetu si kunyang'anywa na afisa madini na wanaanza nini wanahusika. Sasa tukienda kulalamika wanatuambia kesho kesho kesho, na wakati kule tumeshatumia mpaka hivi sisi tumefilisika pale, tumetumia karibu milioni 88.
Hata hivyo, Mheshimiwa Bashungwa kwa kushirikiana na Wizara ya Madini pamoja na Wizara ya Nishati ameahidi kuwa wataendelea kumuunga mkono mjasiriamali huyo ili uzalishaji wa bidhaa muhimu zitokanazo na chuma ziweze kuzalishwa hapa nchini.
Napata ajira.
Rais wetu anahangaika kwa ajili ya watu wa kawaida kama nyinyi, na uchumi wa nchi tunataka muushikilie nyinyi watu wa kawaida.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mtembee kifua mbele, hizo changamoto tutazishughulikia.
Nashukuru sana.
Aidha, katika kukamilisha ziara yake mkoani hapa, Bashungwa ametembelea kiwanda cha kusindika parachichi cha Olivado kilichopo wilayani Wanging'ombe na kuwataka wananchi kuendelea kulima zao la parachichi kwa kuwa serikali inaandaa miundombinu bora ya upatikanaji wa soko la parachichi.